Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na kumalizia mukaddima kuanzia tulipoanza alhamdulillahi rabbil alamin mpaka tulipofika wassalatu wassalam mpaka leo, mpaka jana tukasoma zile hadithaini sharifaini, tukaona namna ambayo kwamba ulama walivyozisherehesha na kuzieleza, tukaona ni ilmu gani ambayo kwamba ni mafrudh likulli mukallaf, ni ilmu gani ambayo kwamba ni wajib kwa kila aliyekalifishwa na sheria kuijua. Leo akiendelea amefikia katika neno wa ba'd, anasema wa ba'd ay ba'da ma taqaddam. Sisi tunasema wa ba'd na baada yaliyotangulia, au tunasema wa ba'd na baada ya himdi na swala na salamu. Kwa hivyo wanatuambia wa ba'du ay ba'da ma taqaddama, yote yale ambayo kwamba yaliyotangulia hapo juu. Kisha katambia wa hiya kalimatun, na hii wa ba'd ni neno yu'ta biha, huletwa neno kama hili lilintiqali min uslubin ila akhar, yani hili neno huletwa baada ya kuwa umezungumza usulub, umeanza himdi na swala na salamu, baada ya sasa kwamba wataka kuingia katika maudhu, baada ya kuwa wanataka kukizungumzia kile ambacho kwamba unataka kukizungumzia baada ya yale yaliyotangulia, ndio unasema amma ba'd au unasema wa ba'd. Na baada haya yaliyotangulia, sasa tunaingia katika yale ambayo kwamba tuliyokusudia kuyazungumza. Na huyu sahibu alkitab mwenye sharhi ya hii Risalatul Jamia anasema wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ashabu, na masahaba zake, na tulieleza masahaba ni kina nani. Anasema walikuwa yaatuna biasliha fi khutabihim wa huwa amma ba'd. Wanasema alikuwa yeye mwenyewe Sayyidul Anam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kisha na masahaba zake walikuwa wakilitumia hili neno wa ba'd, ama ba'd asli yake walikuwa wakilitumia fi khutabihim, katika khutba zao, ima ni khutba ya Idi Adha, Eid al-Fitri, ni khutba ya Jumaa, au ni khutbatul haja, au ni khutbatul nikaha. Wakati wote hapo kwamba watakapokuwa wanasoma khutba, kabla ya kuingia katika maudhuu walikuwa wakilisema amma ba'd au wakisema wa ba'd. Anasema fahadhihi masailu mukhtasaratun, haya ni masala yaliyofupishwa. Na wakatuambia maana ya neno al-mukhtasar huwa ma qalla lafdhuhu. Ukisikia mashaallah, haya maneno yako ni mukhtasar, haya maneno yako mashaallah ni mafupi kabisa, huwa wanapendelea watu wa lugha, huwa ma qalla lafdhuhu, ni yale maneno yote ambayo kwamba ni matamshi yake au maneno yake ni kidogo, sawaun kathura maanahu au la, sawa sawa haya maneno ambayo kwamba tuliyoita ni mukhtasar, yawe maneno yenyewe kama maneno ni kidogo lakini maana yake ni makubwa, au yawe maneno yenyewe ni kidogo na maana yake ni kidogo, yote ni mukhtasar. Kwa hivyo tusiwe kwamba ati kwenye akili zetu na fikra zetu kwamba mukhtasar siku zote ni kwamba lazima maneno yawe ni kidogo lakini yenye maana kubwa. Hasha wakalla, ni maneno yatakuwa ni kidogo, maana ya mukhtasar, maana yakiwa ni makubwa au maana yakiwa ni madogo vile vile, hii inaitwa ni mukhtasar. Wal mabsut, na maneno na maana ya kalima al-mabsut ma kathura lafdhuhu, ni yale ambayo kwamba maneno yake kinyume cha hii al-mukhtasar ni al-mabsut, ni maneno ambayo kwamba yaliyopanuliwa, Ni maneno ambayo kwamba ni marefu, hata kama maneno yatakuwa ni marefu maana yake ni kidogo, hii inaitwa al-mabsuta. Au maneno yakiwa ni marefu na maana yake yakiwa ni marefu, vile vile pia inakuwa ni mabsut, kama kule nyuma tulipotangulia. Na Al-Khalil anasema al-kalamu, kwa nini maneno hufanywa mukhtasar? Ni kwa nini maneno hufupishwa? Sikiliza, anasema al-kalamu, maneno yubsatu, maneno mara nyingine hupanuliwa. Kwa sababu gani? Iliyofahamu, ili yale maneno yafahamike. Mathala kama wenyewe wanapotuambia wa fil mithali yattadhihu almaqal, mara nyingine uweze yani katika mifano ndio maneno hufahamika. Mathalan, mara nyingine uweze ukazungumza ukawaeleza watu na ukaona watu wako katika mishangao, ndio pale baadaye unawaleta mifano ili yale maneno uliyoyazungumza yazidi kufahamika. Na Allah ameleta sulubuni katika Al-Qur'an Al-Karim, daraba Allahu mathala lilladhina kafaru, daraba Allahu mathala lilladhina amanu. Sawa. Kwa hivyo hii mara nyingine maneno huletwa kwa kurefushwa ili watu wapate kufahamu. Na akasema wayukhtasar, na mara nyingi maneno huletwa kwa mukhtasar, kwa ufupi, liyuhfadh, ili watu wapate kuhifadhi an dhahri alghaib. Kwa hivyo hii ndio maana au ndio faida au ndio makusudio ya ulama watakapokuwa wanaleta maneno kwa urefu kwa malengo yao ili watu wazidi kufahamu, na watakapokuwa wanaleta maneno kwa ufupi, makusudi yao na malengo yao mara nyingi ili watu wapate kuhifadhi. Kisha anatuambia wa ba'du fahadhihi masailun mukhtasaratun min ba'dhi kutubi hujjati al-islam al-Ghazali. Haya masala au haya mambo ambayo aliyoyaandika huyu muallif katika kitabu chake cha Risala, anasema min ba'dhi kutubi hujjati al-islami, ni baadhi ya mambo niliyoyatoa katika kutub. Ni jamu ya kitabu. Kitabu ni kitabu kimoja, kutub ni vitabu vingi. Kwa hivyo anasema ni baadhi ya mambo niliyoyatoa katika baadhi ya vitabu, si vitabu vyote, baadhi ya vitabu vya Hujjatul Islami Al-Ghazali, ambaye kwamba ni mtu maarufu, ni mtu ambaye kwamba ni mujahid, ni mtu ambaye kwamba ni mujtahid, ni mtu ambaye kwamba aliyefanya kazi kubwa katika madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i, ambaye kwamba ni Muhammad bin Muhammad bin Muhammad ibn Ahmad Al-Ghazali At-Tusi, ambaye kwamba alikuwa katika madhhab ya al-Imam Al-Shafi'i, ambaye anayepatiwa laqab. Wajua katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinachoitwa laqab, kuna kitu kinachoitwa kunya. Katika lugha zingine sidhani kama kuna kitu kama hicho. Laqab ni nickname, sawa. Kwa mfano wewe uitwa Muhammad, wengine wakuita Muha, Modi, wote wanakusudia Muhammad. Hii ni nickname yako. Lakini kunya ni mathalan wewe unaitwa Muhammad, si ndio? Watu waanze kusema kwamba wewe mathalan na mtoto wako mathalan unaitwa Ali kama wewe, watu wakuite Abu Muhammad, na mtoto wako anaitwa Muhammad, si ndio? Watu wanaanza wakuite nani? Abu Muhammad. Na kwa upande wa mwanamke kunya watakao wanamuita Ummu Muhammad. Hii ndio muona tofauti katika Kiarabu, yani ikiwa ni babake fulani inaitwa kunya, ikiwa ni jina la utani inaitwa nini? Inaitwa laqab. Ambapo kwamba katika Kizungu hakuna, yote inaitwa ni nickname tu, inaitwa ni babake fulani, ni mamake fulani, inakuwa. Lakini katika lugha ya Kiarabu kidogo ni pana zaidi kuliko lugha nyingine. Kwa hivyo nickname ya huyo al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali at-Tusi ilikuwa akiitwa Hujjatul Islam, yani ni hujja katika nini? Katika Uislamu. Na mathala, na mpaka mtu akafika katika daraja kama hiyo, ina maana kwamba huyu mtu alifanya kazi sana katika Uislamu, ni mtu kwamba alikuwa akijitahidi sana katika Uislamu, na ana vitabu kama Ihya Ulumuddin ambapo kwamba ni vitabu kwamba inasomeshwa katika baadhi za marakiz, Minhajul Abidina Ni katika vitabu ambavyo kwamba vinavyomlea mwanadamu, ni katika vitabu ambavyo kwamba vinavyomuonesha mwanadamu kwamba yeye ni nani. Na walillahi alhamdu, tulibahatika tulipokuwa katika marakiz kusoma baadhi ya vitabu vyake na baadhi ya fikra zake. Na amezaliwa katika mji unaitwa Tus. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah alizaliwa katika mwaka wa 450 Hijiria, akafa kama ulama wanapotuambia mwaka wa 505 Hijiria. Na kuna mengi ambayo kwamba ulama waliomsifu nayo kuhusu ilmu yake na juhudi yake katika dini. Kisha akaendelea akatuambia sahibul kitab, man arafaha, mwenye kuyajua hayo mambo ambayo niliyakusanya katika baadhi ya vitabu vya al-Imam al-Ghazali, wa amila biha, na akayafanyia kazi hayo mambo ambayo kwamba aliyoandika, narju min Allahi, tunatarajia sana kwa Allah tabaraka wa taala, narju min Allahi an yakuna min ahli alilmi, tunatarajia sana huyo ambaye kwamba atakayoyasikia haya ambayo kwamba tuliyoandika katika kitabu kama hichi, sawa, tunatarajia mtu kama huyo awe ni katika watu wa ahli ilmi, tena watu wa ilmu dhahira wa batina. Ina maana kwamba waliyadhu billahi min dhalika, kuna watu ni ahlul ilmi dhahira, ukiwaona mashaallah ni katika maulama, ni wao ukiwaona mashaallah, lakini batini zao mambo yao yako kinyume kabisa na yale ambayo kwamba wanayoyasema. Kwa hivyo anasema ay man arafa masail hadha alkitab, yeyote atakayejua masala haya ambayo kwamba tuliandika ndani ya hii kitabu, wa amila biha ala alwajhi almatlub, na kisha akayatumia kama namna yanavyotakikana. Alijifundisha, alisikiza, akasoma, akayajua. Baada ya kuyajua akayatumia kama anavyotaka nani? Allah tabaraka wa taala. Ndiyo tunatarajia kutoka kwa Allah, kwa karami ya Allah alionayo, awe mtu kama huyu ni katika watu ambao kwamba min ahli alilm arrasikhin, watu wenye elimu tena waliokita. Ikiwa atayasoma atayafanyia kazi, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala mtu kama huyu atakuwa ni katika watu ilmu arrasikhin, tena dhahiran wa batina, wa hum arbabul ulum wal a'mal. Naona hichi ndio kitu ambacho kwamba kinachotakikana. Tulisema kwamba dhahiran ni kwamba basi onekana tu mashallah ni shekhe wewe, ukisimama kwenye khutba mashallah na watu wanavutiwa na wanapozungumza, lakini batini yako baada ya hapo hauonekani unachokifanya. Wewe unazungumza kuhusu kablia baadia, wewe una kablia wala una baadia. Unazungumza kuhusu fadhila za witri, wewe hauna witri. Wazungumza kuhusu fadhila za iti nini tahiyatul masjid, wewe hauonekani. Wazungumza kuhusu ishraqi au duha, wewe hauonekani. Lakini Sheikh anasema tunatarajia kwa wale ambao kwamba watakaokisoma hichi kitabu au kukifuatilia kwa uwezo wa Allah, wakajifundisha yaliyomo ndani kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tunatarajia watu kama hawa watakuwa ni katika watu wenye elimu zote mbili, elimu ya dhahir ukiwaona kweli ni katika ulama, na batini yao ndani yao na akhlaqi zao kweli ni katika mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akimalizia katika mukaddima akasema wabillahi tawfiq, ai Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye anayesababisha kumwafikia mwanadamu. Na tulizungumza katika khutba ya Jumaa mzima tukizungumza ni maana at-tawfiq wa ma maana an-najah. Kwa hivyo huyu sahibu kitabu akimalizia mukaddima wake akisema wabillahi tawfiqi, na tunatarajia kuafikiwa. Maana ya kuafikiwa ni kupatiwa ilham yale ambayo kwamba yaliyokuwa ni mazuri na yale anayoyataka Allah, Mwenyezi Mungu akawa anakuongoza katika njia ya sawasawa. Huko ndio maana ya tawfiq, na maana ya najaha ni Mwenyezi Mungu kusailishia kuweza kufikia yale malengo ambayo kwamba uliyokusudia na kuyataka katika kitu kama kile. Kwa hivyo maashara muslimin, hapa mwenye kitabu akamaliza mukaddima, au kwa lugha nyingine inayofahamika akamaliza utangulizi wa mwanzo, kisha sasa ndio akaanza kuingia katika maudhu. Na kitabu kama hichi amekigawanya mara mbili, kuna qismu tauhid, kuna qismu fiqhi. Ameeleza kigawanyo Inachozungumza mambo ya tauhid, kisha vile vile amegawanya kigawanyo kingine inayozungumza masala ya fiqh, na kigawanyo cha kwanza ambacho kwamba tutakachokianza kwa idhini ya Allah tabarak wa taala, Mwenyezi Mungu atakapotuweka uhai, tutaanza qismu tauhid, tutaona zile arkanul Islam, arkanul iman, arkanul ihsan na namna ulama walivyotueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na wenye kusikia mabaya na wenye kujiepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.